Mambo vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media. So kama ni mara yako ya kwanza kukaa hapa na kuomba maana kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile wakati kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, what has been happening kwenye mitandao ya kijamii? Basi kwa siku ya jana tumepata kumuona Zari the Boss Lady amepost na kusema kwamba I miss him but I had to let him go. If it doesn't build me, I won't keep it. So, hayo ndio maneno aliyoyaandika Zari alipopost. But anyway, I'm kind of thinking, unajua, it could be Zari amepost just trying to clout chase, like anatafuta kiki. Ama could also be true, Zari ameachana na yule kiwibae wake. Mm? Unaelewa? But the thing is, mimi najiuliza kama ni kweli Zari ameachana na huyo kiwibae, Zari atakuja jiheshimu umri wake lini? Unajua, it's not like watu wengine hawana mahusiano ya kingono. Wana mahusiano na wanaume, lakini huwezi ukakuwa unashinda ukiposti kila mwenye anakukwangua wiki moja unamposti. Mwanamke mtu mzima, una watoto watu wazima, utashinda unatupostia wanaume tofauti tofauti. It's not bad kuposti mwanaume wako, lakini post ukijua una stiki, eh? Sio kuposti leo huyu, kesho mwingine, na mwenyewe una watoto. Sasa hata watoto wenyewe wa kiume wanakuwa wakijua mimi kama mwanaume kubadilisha wanawake kila siku ni kawaida, maanake mama yangu anabadilisha wanaume kila siku. So yani mimi hata sielewi wanawake wengine, nyinyi wanawake wa Kiafrika lakini hamjiheshimu kabisa. Sorry to say this. Yani unakuta kuna watu hata wengine ni wazungu, unakuta wanajiheshimu kabisa. Yani hauleti wanaume ovyo ovyo, wanaume tofauti ovyo ovyo kama una watoto nyumbani. Yani waleti, yani unaleta ule mwanaume unajua I'm going to have a serious relationship with this person. So huu mwezi unaleta huyu, mwezi mwingine unaleta huyu mwingine. Anyway, I'm just trying to say what I think. That is my opinion in this whole issue. But nawaambia hivi, huende ikawa Zari anatafuta kiki, hajaachana na Kiwibae. Ama tukuje kwa upande mwingine, ama ikawa Zari ni kweli ameachana na Kiwibae. Sababu gani? Ya hiyo Netflix anayoanza, sijui ndo Netflix hiyo show anayoanza hiyo, ikawa kimeumana. Yani juu si unajua nilisikia Diamond anakuwa involved, so pengine Kiwibae ameona hapa nachezewa mchezo mwingine, siwezi. Ndio Kiwibae akasema this nonsense, I don't want it, this kind of drama. Kama if at all the Kiwibae was there, if at all Kiwibae was there. But unajua Zari ni mjanja, uende kama huyu Kiwibae alikuwa amelipwa tu wapige picha. Zari mjanja sana. Huyu Kiwibae uende ikawa na, yani ndugu zangu ni, uende ikawa alikuwa amelipwa apige tu picha. Sababu gani? Sasa Zari ameona hii Netflix ikianza ukweli utajulikana, ndio akaamua kujifanya amefiwa. Yani akaamua yeye ni single. Maanake show ikianza then itakuwa kizungumkuti, sikudanganyi. Yani watu watajua kama King Bae alikuwa sio King Bae, ilikuwa ni King Bae show off. Kwanza mliambiwa huyo alikuwa mwanaume wa wenyewe, so pengine ni kweli huyo alikuwa mwanaume wa wenyewe, kwa sababu Zari sahi plot leash. Yani Zari sahi from nowhere ashakuwa single. Yani Zari mwanamke ana vitimbi huyu jamani. Lakini mimi naona tu huwa anajiaibisha tu, anajichora. Alafu kujichora kote nakwambia, turudi hapo hapo kwenye Netflix. Huku kujichora kote, yani amemfunza Diamond hadi Diamond yani amekuwa kama huyu mama kabisa. Ona, yani hiyo Netflix kama hiyo show, sijui ndio show, sijui ndio whatever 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 it is. Yani huu ndio mwisho wa Diamond. Yani nakwambia Diamond anajiangusha, Diamond anajiangusha. Yani Diamond anataka kuwa like anacheza Desperate Housewives. Jamani, Diamond yani wanaomuadvise Diamond jamani, waketi tu chini wafikirie mara mbili mbili, maanake huu ndio utakuwa mwisho wa Diamond. Yani hiki kitu akikiendeleza venye wamepanga ni hata kitakuja kumwangusha, kitakuja kumlet down. Mi hata nashindwa kuelewa why Diamond needs such a show, manake he doesn't need it, he's past that.
Yani yupo, yani somebody who is on another level. Why you need such trash? Actually, Zari needs it, and that's why Zari needs his name. Ndo it, yani Diamond should really level up. Sijui advisor wa Diamond ni kina nani and what exactly walifikiria kumruhusu akubaliane na kitu kama hicho. But anyway, wacheni tuangalieni mwisho wake utakuwa nini. Bila kusahau Zari anajua kutumia chance. Yani Zari anajua kutumia fursa, anajua kutumia opportunity na anajua kumanipulate. Na through hizo qualities zake Zari ndio amezitumia, amemanipulate wote hadi ndo hivyo.
Na kwa maoni yangu ni kwamba Zari ni mwerevu, yani ni mjanja, mhuni, na ndio sababu hata kama mna wenye wanamjua Zari tangu kitambo, unaambiwa Zari alikuwa ni yani jangili, Yani alikuwa con woman, alikuwa wanatapeli watu.
Na sasa ameutumia huo ujanja wote, maanake watu wa Tandale wote elimu hawana. Amewakoroga, amekoroganika hivyo. Sasa wacha tuangalie mwisho wake ni nini. Anyway, yetu macho tu. Basi mpenzi mbunge, usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section. Tuambie wewe unaona vipi. Na pia usisahau kusubscribe na hata kuweka on notification yako. Na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine, mimi na sign out. Kwaherini.